Wachezaji hawajachoka, hatuna wachezaji wabovu. Shida ya Simba ni management tu, uongozi tu ndio shida ya Simba.
Management
Mmewachagua wenyewe, lakini uchaguzi mmefanya juzi.
Sikiliza blaza, hamna uchaguzi wa klabu, mwenyekiti wa klabu katangaza alfajiri, hamna mpira huo duniani.
Shoti nyingi.
Unatuletea Manzoki, tupo kwa unamhitaji Manzoki, mimi usajili moja mleta. Unamleta Manzoki baada ya dirisha ya usajili imefungwa. Maana yake nini? Unaleta kwenye uchaguzi, kwenye mkutano mkuu. Ile ni siasa blaza. Mpira na siasa vitu viwili tofauti. Ushasikia? Mpira na siasa vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo wewe kama mwanachama au mshabiki wa Simba unataka nini?
Mimi nataka viongozi walio madarakani wakae na walioshindana nao wapinzani wao wakae waongee.
Viongozi wanakusikia.
Mgogoro
Simba ni timu moja.
Kwani mna mgogoro?
na ni nguvu moja, nguvu moja.
Slogan yetu sisi ni Simba nguvu moja.
Kwani mna mgogoro kwa maelezo yako?
Ushauri mwenyewe anajua, mwenyewe mwenyekiti anajua.
Tekana tuombe tu TFF wawafungulie dirisha lao peke yao la usajili, wafanye usajili basi, yani hiyo ndo itawasaidia. Lakini wachezaji wengi wamechoka, wengi yani, wajua Simba, shida ya Simba kila siku watakuwa na mlaumu kocha, watakuwa na laumu wachezaji, lakini shida kubwa ipo kwenye uongozi wao, sababu shida ya Simba yani hususan wachezaji wa Simba wengi wametumika muda mrefu.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa hiyo ukija kuangalia mpaka sasa hivi wanakosa ile rotation ya kubadilishana. Ukifikiria saizi Mohamed Hussein tangu kacheza na Raja, sawa, kwanza kacheza away kule na Uloya Mohamed Hussein, kaja akacheza na Raja Mohamed Hussein, kacheza na Azamu Mohamed Hussein. Kwa zile zote ni dabi ambazo ni timu kubwa, mechi
Mechi ngumu,
Na Vipers anaenda kucheza tena.
ngumu, unatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo pale ilitakiwa rotation kama game ya leo. Hebu fikiria wanacheza leo, kesho sijui wanasafiri kwenda kucheza klabu bingwa. Hivi unategemea nini kwa timu kama hii inavyocheza? Yaani hata ukimwangalia Chama ubunifu umepungua, Saido ule uwezo tena haupo tena wa kukimbia umbali mrefu. Kwa aise, basi ndio hivyo.
Vipi safu ya mbele unaizungumziaje kwa namna ambavyo imecheza leo katika mchezo wa leo?
Safu ya Simba mwanzo ilianza vizuri, ilikuwa ina score. Hata sasa hivi nadhani ndo wanaongoza kwenye ufungaji magoli mengi. Wana score vizuri. Hivi karibuni tu imedrop baada ya Philip kuumia, kwa hiyo wamekosa muendelezo wa kufunga. Kwa hiyo unaona sasa hizi kocha anamtumia sana John Bocco. Inawezekana anampa kitu kizuri sana mazoezini, lakini kwa mashabiki huku hawaoni, kwa sababu John Bocco tangu na Oloya anakosa magoli, hapa kaja na Raja anakosa magoli, lakini kocha bado anamwamini. Yawezekana sasa mazoezini anafanya vizuri, lakini kwenye mechi anashindwa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wawe wavumilivu, kwa sababu hizi shida wanazopitia si tumeziishi miaka 4, unanielewa? Yaani tumeziishi. Mimi najua maumivu wanayoyapata, sababu kila kipigo cha tatu kiliwachanganya, walitegemea leo na kuja kufuta machungu,
kupoza machungu
Kibu Denga unamzungumziaje?
lakini imeshindwa. Kibu Dennis no, sio kawaida.
wa kawaida bwana. Ah, wewe Masudi usimtetee bwana, kwa sababu kafunga goli
Unajua, sikia bro, no, mimi simtetei Kibu, hapana. Kibu
Kwa nini unasema sio kawaida?
bwana. Sikiliza blaza, huyu anazunguka. Shida ya Simba ni uongozi.
Basi wewe umeongea blaza, umeongea kitu cha kweli.
Management ndio shida ya Simba. Hao wote wanapiga siasa. Ushasikia?
Management ndio mbovu, sema ukweli, huo ndio ukweli.
Shida ya Simba ni management. Hatuna wachezaji wabovu.
Hakuna wachezaji si wabovu.
Wachezaji hawajachoka, hatuna wachezaji wabovu. Shida ya Simba ni management tu, uongozi tu ndio shida ya Simba.
Management ndio hujajipanga.
Mmewachagua wenyewe, lakini uchaguzi mmefanya juzi.
Sikiliza blaza, hamna uchaguzi wa klabu, mwenyekiti wa klabu katangaza alfajiri, hamna mpira huo duniani.
Shoti nyingi.
Unatuletea Manzoki, tupo kwa unamhitaji Manzoki, mimi usajili moja mleta. Unamleta Manzoki baada ya dirisha ya usajili imefungwa. Maana yake nini? Unaleta kwenye uchaguzi, kwenye mkutano mkuu. Ile ni siasa blaza. Mpira na siasa vitu viwili tofauti. Ushasikia? Mpira na siasa vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo wewe kama mwanachama au mshabiki wa Simba unataka nini?
Mimi nataka viongozi walio madarakani wakae na walioshindana nao wapinzani wao wakae waongee.
Viongozi wanakusikia.
Mgogoro
Simba ni timu moja.
Kwani mna mgogoro?
na ni nguvu moja, nguvu moja.
Slogan yetu sisi ni Simba nguvu moja.
Kwani mna mgogoro kwa maelezo yako?
Ushauri mwenyewe anajua, mwenyewe mwenyekiti anajua.
blaza,
Ushanifahamu? Mwenyekiti sio hivi blaza.
Mechi tatu bro, haiwezekani magumu atoke.
Simba unaijua. Simba kwa kitu kimoja, Simba kwa kitu kimoja. Ali ndio bingwa mtetezi, katoka kucheza na Bayern Munich kaja hapa tumempiga kidude.
Hey,
Wydad ya muda gani alichukua ile kombe? Nafasi ya 4 kwenye ligi ya kwao.
mimi nataka niwashauri.
Ushasikia? Nafasi ya 4 kwenye ligi ya kwao Morocco. Ana miaka kibao Wydad nani Raja hajachukua ubingwa wa Afrika.
Raja
Ushasikia? Simba kama inakuwa kitu kimoja, yule Raja wa kawaida.
Sio umeelewa?
Timu ndogo
Kama inakuwa yani Simba inakuwa kitu kimoja. Simba inaamua.
AS Vita ile ulinganisha na Raja hii.
Sasa uongozi watumiza sisi ndio tunaumia mtaani.
Mimi nataka niwashauri jambo moja tu. Mimi nataka niwashauri jambo moja. Yaani wakati huu, kwa sababu hata kama mtaulaumu uongozi kwa namna gani, hakuna kitakachobadilika.
Nyie ndo mnatuhujumu.
Hawawezi kwenda kufanya usajili tena.
Nyie ndo mnatuhujumu.
Kinachotakiwa saa hizi wana Simba wote wangeungana tu wawasapoti hawa wachezaji wao, kwa sababu sasa mkipiga kelele kuulaumu uongozi, hawa wachezaji pia mnawajaza pressure.
Unatoa mechi ya Simba unamwajija kwa Azamu bwana. Subiri kesho ya Yanga. Mechi ya Simba unamhoji.
Yaani hata kama mtalalamika mpaka kesho uongozi, hawawezi tena kusajili wachezaji wengine. Waungeni mkono hawa wachezaji.
Blaza, narudia tena. Kwa nini wale klabu Afrikani walipofungwa na Yanga, uongozi mzima umejiuzuru?
Bro.
Eh? Si demokrasia. Ukiona mambo yanakuwa magumu, unaachia. Ndio uongozi uliotukuka, ndio unavyokuwa dunia nzima.
Kwa maana yake kwa tafsiri yako uongozi umeshindwa.
Wewe kama unaona umeshindwa, kwa sababu ile ni aibu ujue.
Uongozi umeshindwa kwani?
Kwa Mkapa Afrika zima inajulikana. Simba wanavyocheza kwa Mkapa Gaza 3-0. Alafu mpira unacheza wewe mgeni. Hiyo haijawahi kutokea. Tulifungwa sisi na wale makilikili, lakini mpira tuliupiga mwingi. Watu wakakubali tumefungwa kimpira. Umeona? Sio wajuzi wala Casablanca.
Shukrani.
Sio umeelewa? Sio wajuzi. Simba inapokuwa kamili inataka jambo lake. Sio Raja tu, waungane Waarabu wote hapa watoki. Na mpira unapigwa mwingi. Wewe juzi umeona mpira wa Simba? Nimekuuliza wewe kama mwandishi, ushaona mpira wa Simba kwa vile?
Niliona mimi.
Ndio na Simba anacheza vile?
Kwa hiyo viongozi wanasema kama wanawahujumu timu wale ambao walishindwa au?
Sio walioshindwa, waliopo madarakani na walioshindwa wakae kitu kimoja. Simba ni moja.
Kwa hiyo mnatiana shoti.
Ushanifahamu? Sasa kwa nini? Gaza, subiri nani mkutano Alhamisi, timu inaondoka inaenda Uganda. Kuna mkutano Alhamisi, watu watasikia wanavyoongea. Wewe kaa na waandishi wako habari utapata habari Alhamisi kuna mkutano. Leo watu watakufanya mkutano leo. Kwa sababu waandishi wa habari wengi walikuwa kwenye mambo ya mchezo. Alhamisi timu zinavyoondoka watu wataongea.
Ni mkutano wa nini huo?
Hapo utaniambia.
Mkutano wa nini?
Ushaona?
Ni mkutano wa kitu gani?
Wewe Simba tunaumia bwana. Simba kucheza hivyo rafiki yangu, yaani kwa Azam tunatafuta, yaani tunachomoa tunashangilia. Sasa Yanga kachukua ubingwa pointi 8 sisi tutamkamata Yanga.
Huo mkutano unahusu nini?
Kwa hiyo unawashauri viongozi wa klabu yako waige timu gani mfano?
Saido namba 10 na Chama ni namba 10. Unawaweka wanakutana katikati, wakishakutana katikati wanagongana. Kila mtu anacheza kwa mpira wake sasa. Chama akienda pembeni hawezi kukimbia na mpira mpaka kama anavyokimbia Kipre Cheche kwenda kule kumove, au kama anavyokimbia Mayele kumove au kama Morocco. Haiwezekani. Kwa hiyo wewe unatoka huku unaja kusema no comment. Kibu mbovu, Boko mbovu. Haya, tuingizie mbadala huyo Boko na Kibu ni nani? Hakuna. Umeona? Wewe umemwona Boko mbovu, basi pandisha kiwango chake. Na unasema Boko mbovu ana goli 10. Mtu ana goli 10 anakuwaje mbovu? Tafuta striker ambaye mwenye goli 10 utawachagua. Saido ana goli 10, kachangia mechi huku na huku. Umeona? Unakuja nani? Unakuja Fili ndo mwenye goli 10. Ah, nikufuatia ndo huyo Boko mchezaji wetu. Fili si mbovu, analazimishwa anapigwa sindano. Lakini usimtukane Boko wakati una mbadala wa Boko.
Shemeji unasikia?
Sisi tumemwona Boko msimu mmoja na magoli kuanzia tunamjua mimi Boko mpaka sasa hivi magoli yake ni zaidi ya hata 200. Mimi najua mimi tu ya kuhesabu hapa. Lakini Boko ni mchezaji mzuri. Mimi nachukia kila mtu Boko mbovu, Boko mbovu. Unamtoa mchezaji wako mchezoni. Boko sio mbovu wala Kibu Denis sio mbovu.